The studios of TvGrace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Nilipokea kutoka kwa Bwana kueleza jinsi serikali ya Crecimiento en Gracia inavyodhibiti wizara hiyo. Kwa sababu ni lazima uwe na maarifa, kwa nini uanze kuwasiliana na malaika bila miongozo ya Biblia? Labda Mungu anaweza kutuma roho ya kuchanganyikiwa. Kwa sababu unajua kwamba Biblia inasema kwamba Mungu. Sema Mungu. Si shetani, kwa sababu shetani aliharibiwa. Mungu anawatumia roho ya uongo ili wauamini uongo kwa kutokubali ukweli. Kwa hiyo ni hatari kwamba Mungu sasa anakutumia roho ya uongo, kila mtu anayenisikiliza. Kwa hivyo mada hii ni muhimu sana, kumbuka. Kwa sababu kuna aina tatu za uzembe ambao hakuna anayeweza kubaka dhana hizi, kwa sababu yuko hatarini. Tusome katika Waibrania sura ya 2. Anasema, kwa hiyo ni lazima tuzingatie zaidi mambo tuliyosikia, tusije tukateleza. Kwa sababu ikiwa neno lililonenwa kwa njia ya malaika, neno lililosemwa kupitia kwa nani? Unajua kwamba agano la sheria lilitolewa kupitia malaika, neema ilitolewa kibinafsi na Yesu Kristo, agano jipya. Lakini kwa kuwa ni mapatano ambayo hakuyapenda kwa sababu yalikuwa ni kudhihirisha uovu. Ilikuwa ni mapatano yenye kasoro, mapatano na ahadi mbovu. Naam, Mungu hakuligusa lile agano la Musa, bali alituma malaika akawaambia, lipelekeni huko. Kwa sababu alikuwa anashughulika na idara ya uovu. Na kisha Mungu pamoja na hilo, kama hilo lilikuwa la muda, akasema, hebu tukupe kupitia malaika. Lakini inasema hapa kwamba ingawa ilitolewa kupitia malaika, inasema nini? Ilikuwa imara. Anasema, na kila uasi na uasi ulipata malipo ya haki. Sasa anatuambia katika Agano Jipya, je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Neno hilo likisha kuhubiriwa na Bwana mara ya kwanza, likathibitishwa kwetu na wale waliosikia, Mungu akishuhudia pamoja nao, pamoja na malaika kwa ishara na maajabu na miujiza mbalimbali na magawanyo ya Roho Mtakatifu sawasawa na mapenzi yake. Sasa tunajua kwamba anazungumza kuhusu malaika kutoka mstari wa 14 wa sura ya kwanza. Usemi si wote ni roho wahudumu waliotumwa kwa huduma, sio kutoa ujumbe. Malaika si wajumbe, wanatoa huduma. Mungu alitoa ujumbe kupitia kinywa cha Paulo. Ninaona kwamba watu hawa wanaozungumza juu ya malaika wanasema ni wajumbe wanaokuja kwetu. Hapana, hapana, kwa sababu ujumbe tayari uko wazi, umeandikwa katika vitabu 14. Kwa hivyo sio lazima wawe wanatoa ujumbe, wanachotoa ni huduma. Kwa kawaida wangeweza kukuambia, angalia, usiende safari hii. Lakini hiyo tayari ni aina ya ujumbe wa onyo. Labda wanaweza kukutia wasiwasi au wanaweza kuweka kitu katika njia yako, haswa unapowatambua, wanakuokoa kutoka kwa ununuzi mbaya, mikataba mbaya, urafiki mbaya. Ndio wanakuweka huru kutoka kwa urafiki mbaya wakati, kwa sababu ya elimu ulio nayo ya ujuzi huu, hisia zako wakati unatumiwa zinakuonya na kukuambia, mtu huyu sio mzuri kwako, jijali mwenyewe. Usimpe kujiamini sana, sogea mbali kidogo. Usimtendee vibaya, lakini kuwa mwangalifu. Katika sanduku A, hatua ya tatu ni usimamizi wa malaika mkuu. Kuna utume huko juu. Na kisha malaika mkuu mbinguni. Wakati anavaa nyama, yeye ni mtume. Na kisha nini kinatokea? Hiyo malaika hawa wanafanya kazi katika umoja wa roho. Hazifanyi kazi juu ya utofauti uliopo katika mfumo wa kidini wa leo. Kwamba kanisa hilo linaamini hili, hili linaamini hili, kwamba mtu anaamini kuna tofauti huko. Lakini ninapowafikia watu walioungana, wakizungumza jambo lile lile, hisia zile zile, maoni yale yale, wanatii kwa huduma hiyo.
Kwa hiyo kuna hatua tatu. Angalia, lazima kuwe na uhalali wa kibiblia. Habari kibiblia. Mawasiliano inategemea ushauri uliokubaliwa na Mungu. Hiyo ina maana kwamba unapaswa kujifunza kuzungumza nao. Na unazungumza nao kwa heshima hiyo. Kwa mfano, husemi Mungu akubariki. Mmoja wa hao malaika anakupuuza kabisa. Kwa sababu tayari anajua kwamba umebarikiwa. Mungu akubariki hapa, unakiuka, unavunja agano. Kwa sababu basi malaika yule yule atasema hajaamini tangazo letu. Hakuamini tangazo hilo. Musa akasema Bwana akubariki. Kristo alikuja na kumbariki na anaendelea na Mungu akubariki. Kweli lazima ujue, lazima uwe na lugha. Inabidi ujue kuongea pamoja nao ili wao kudhihirisha huduma hiyo wanayotaka kutoa. Kwa hiyo ule uongozi wa kimalaika unaohudhuria kwa kanisa ni somo kwa Injili, ni chini ya utume. Ikiwa uko chini ya utume katika hisia sawa, ndivyo wanavyofanya. Hivyo ndivyo wanavyopenda kuona utume wao, kwa sababu wako chini ya sheria isiyoweza kuvunjwa mbinguni. Kuna sheria mbinguni ambazo haziwezi kuvunjwa. Zaburi ya 148 inasema mstari wa 6. Kwa hivyo ikiwa wanakabiliwa kwa utaratibu wa kimalaika pale walipo wasio na mwili, ni zaidi ya malaika walio na mwili wawe chini ya utaratibu wa kitume. Hapo ni kwa utaratibu wa malaika mkuu na hapa kwa utaratibu wa kitume. Twende kwa hatua B. Hatua B inasema hapa kanisa ndilo lenye mamlaka kuu. Huo ni wakala wa Mungu, hiyo ni serikali ya Mungu. Kanisa halisi la Yesu Kristo. Hebu tuangalie Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Zingatia, kwa sababu malaika wako karibu kuachilia ibada ya kanisa. Na ndiyo maana maagizo haya yanakuja. Mungu anawabeba kulingana na kusudi lake. Maagizo haya yanakuja kwa sababu tayari wana hamu ya kufanya kazi. Na unapaswa kuwa na ufahamu wa kutosha taarifa ili wasiwe na vikwazo katika kutoa huduma kwako. Kwamba unajua, kwamba wanajua na kwamba wanajua kwamba wewe unajua. Ndiyo maana inasema basi itwaeni ngao ya imani na ujivike neno la kweli. Hapa anazungumza kana kwamba ulikuwa na mojawapo ya silaha hizo za Warumi kutoka nyakati za kale. Na nimeona wanatheolojia ambao wakati mwingine hufanya orodha. Tazama, hii ni hivi, hii ni hivi, kufunga. Ni lazima ufunge na kuishika Sabato, uishike hiyo na uvae mwenyewe, lakini si Injili ya amani. Kwa maana Injili ya amani ndiyo huwaweka ninyi kuwa na amani, haiwafanyi kazi. Inakuwezesha kupumzika. Kisha nitarudia. Kuna aina tatu za uzembe. La kwanza tulilozungumzia lilikuwa uhalali wa kibiblia, na kwamba malaika wako chini ya sheria ambazo haziwezi kuvunjwa. Na kwa hivyo, ili kupata huduma ya hali ya juu kutoka kwao, inabidi tutafute habari za Injili ili watuhudumie. Madhumuni ya utafiti huu wa mkutano huu ni ili wasiwe na woga katika kukuhudumia. Kwa sababu mara moja wakishajua kwamba unajua habari hii na kwamba haitakuumiza, wanaweza kufanya miujiza ya kila aina na wanajua kwamba haitakuumiza. Ataendelea kutiishwa. Ndiyo, kwa sababu ikiwa mtu angeweza kugundua ibada hii na kuitenganisha, kuiondoa kutoka kwa kanisa, sasa ningeipeleka nyumbani. Taarifa hizo tayari ninazijua, lakini siendi kutoa zaka wala kupanda na wala sijakutana na mtu yeyote. Ninaenda nyumbani peke yangu kwa sababu Mungu yuko nyumbani kwangu na si lazima niwe ndani ya kuta nne kwa sababu mimi ni kanisa. Kuna watu wengi ambao hutoa kila aina ya visingizio na kusahau kile Paulo anasema. Bila kuacha kukusanyika kama wengine wana mazoea, huwezi kuacha kukusanyika. Angalia hivyo viti tupu, hiyo ni aibu kwa watu wengi waliobarikiwa hapa wanaojua neno hili. Hii inapaswa kuwa kamili. Na si kuanza saa 8:15. Lazima uanze kwa wakati unaosemwa. Kwa sababu malaika hawapendi tabia hiyo mbaya. Inatubidi. Hapo tunasema hivi, ulimwengu unatungoja na tunaondoka kwa wakati sahihi. Habari? Je, unaipokea? Ndivyo ilivyo. Kwa hivyo dat zote zifanye kazi, zifanyie kazi zile mbaya.
Na pia ndani yetu wateule. Unapaswa kujifunza kuvutia. Wito wako ni kuyateka mawazo hayo. Sitawasilisha mawazo haya. Ni kwamba tu unaonekana mbaya hii kwamba utaugua. Hapana, sielewi hilo pia. Na kama hilo lilinitokea, ikitokea nitasema ndivyo. Uongo wa muda. Kwa nini nishtuke na kungojea mabaya yanijie? Unajua jamii hii imepangwa. Wasiwasi. Si kukushughulisha bali kukuhangaisha. Na unapaswa kujitetea. Ninasema ikiwa unataka kuishi kwa muda mrefu. Ikiwa unapenda kuwa na afya. Ikiwa unapenda kujitimiza kama mtu na kujisikia vizuri. Lakini kama ninyi nyote hamjali huko nje, hamjali hata kidogo. Kweli unapuuza wokovu. Ndiyo maana mmekuwa mzembe na hamjui. Wewe ni mzembe. Kwa hivyo tumezungumza juu ya hatua A. Hatua B kwamba kanisa. Nambari ya kwanza, kuna maagizo ambayo wanazingatia. Namba 2. Nguvu kuu Kristo alitoa kwa kanisa. Halo, kanisa ni kubwa sana. Kuna watu wanasema ni kanisa tu huko. Hapana, hilo ni kanisa la Bwana. Ofisi za Mungu, fikiria. Kanisa la Bwana. Na namba 3, uharibifu wa shetani. Hakuna huduma ya malaika. Ikiwa unafikiri kwamba shetani hakuangamizwa, hilo ndilo kosa kubwa zaidi. Nasikia hii. Makanisa. Makanisa. Au masinagogi. Kweli kanisa. Kanisa linaloitwa ambalo linaamini kwamba shetani bado yupo, linaacha kuwa kanisa na ni sinagogi. Kwa sababu kanisa lilikuwepo wakati walipomwangamiza shetani. Katika Agano la Kale hapakuwa na kanisa. Mpaka Kristo alipokwenda msalabani na kufa na kufufuka tena. Kisha kanisa likaanza. Kwa sababu kanisa ni roho. Kwa hiyo kabla hapakuwa na Injili, kulikuwa na makubaliano ya kisheria na mahitaji ya mwili, na Mungu hakuwa anaenda kuwa nyama kanisa la mwili. Alifanya masinagogi kwa sababu masinagogi ni kwa ajili ya mwili. Kanisa ni la roho. Kwa hiyo shirika la kidini linalonisikiliza, linaloamini kwamba shetani bado yupo, halijui. Amevurugwa, ni mzembe kabisa, hana wokovu. Ninamaanisha kuelewa ni wokovu gani tunaozungumza. Tunazungumza juu ya wokovu ambao malaika wanatupa katika kila siku. Kuishi. Kwa sababu kuna mambo matatu ya wokovu ambayo ni Waibrania 10:14 yenye toleo moja. Alikufanya mkamilifu milele. Roho yako tayari ni kamilifu. Lakini roho iliyokamilishwa inaweza kuwa ya kutojali. Hata usiku wa leo kunaweza kuwa na watu wasiojali hapa. Na wanatoka wizarani. Nao husema nimeokoka, nimeokoka siku zote, nimeandikiwa tangu asili, nimechaguliwa, ni huru kutoka kwa hili, huru kutoka kwa lile. Lakini wanapuuza wokovu wao. Mungu anajua ni wangapi wanaobarikiwa kupitia intaneti ya huduma yetu wanarekebishwa. Kwa sababu msamiati ni uzembe. Kulalamika mara kwa mara. Wale watu wanaolalamika siku nzima na kutafuta kitu cha kulalamika. Na wasipopata cha kulalamika huwa hawalali siku hiyo. Daima wanatafuta kulalamika. Kamili. Hebu wazia kitu kama hiki kinatokea kwa kanisa. Una haja ya kuwa na wasiwasi kuhusu kufanya mazoezi tena. Mwili wako umetukuzwa. Kula, kula kama unataka. Naam, Yesu alikuwa na mwili wake uliotukuzwa kwa muda wa siku 50 na alizunguka kwa siku 50, alitembea, alifanya mambo. Kula na kila kitu. Kula. Alikula, naam, samaki wawili wadogo huko akala. Na kisha akatembea, akatembea, akatembea na baadhi ya wanafunzi. Na kisha walipomkaribia, mioyo yao iliwaka. Huyu mtu amepakwa mafuta, ana shida gani? Halo, haishangazi mioyo yetu ilikuwa inawaka wakati alipokuwa akizungumza nasi. Hebu fikiria kanisa. Hivi ndivyo kanisa linapaswa kuwa. Hilo ndilo kanisa linaloenda kutawala kote nchini. Kanisa lenye nguvu. Jambo pekee ni kwamba kuna kuzorota sana katika ufundishaji. Kwa miaka 2000, udanganyifu mwingi, uongo mwingi ambao umeambiwa watu kwamba basi Mungu Chukua muda wako kufanya mambo. Angalia, miaka 14, miaka 14 ilimchukua Pablo. Baada ya Paulo kukutana na Petro huko Yerusalemu, alitumia siku 15 kuzungumza na Petro. Baada ya miaka 14, baada ya miaka 14 alimuona Petro tena, na hapo alikuwa aliyempigia simu kwa Petro kwa njia nyingi. Akamuita. Akamwambia, unamhukumu Petro na huenendi sawasawa na Injili ya kweli. Wewe na mitume wengine hamwenendi sawasawa na kweli. Akamkemea uso kwa uso pale. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 11. Saa 14. Vema basi, Wakolosai 1:13. Angalia inavyosema. Ambaye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ufalme wa mwanao mpendwa ni upi? Kanisa, ufalme ambao Paulo alihubiri. Je, unakumbuka kwamba Yesu Kristo katika siku za mwili wake alisema, ufalme wa mbinguni umekaribia lakini haujafika? Kwa sababu alikuwa hajafufuka. Mara tu alipofufuka, kanisa lilianzishwa ambalo ni ufalme wa Mungu hapa. Unajua kuna watu wanasumbuka na kusema, tazama mtume, unaamini kuwa umeokoka siku zote. Lakini Paulo anasema kwamba wale wanaofanya mambo kama hayo hawarithi ufalme. Naam, hakika wale wanaofanya mambo kama hayo siku zote wako nje ya kanisa. Wale wanaofanya mambo mabaya hawarithi kanisa. Wanaamini kuwa huko peponi. Lakini paradiso na ufalme ni vitu viwili tofauti. Wale watendao mazoea, yaani wale wanaoishi aina ya maisha ambapo daima wako katika uovu, katika uzinzi na uasherati. Siku moja unawaona wakiwa na mwanamke hapa. Na siku inayofuata unawaona wakiwa na mwanamke mwingine pale au wakiwa na mwanamume mwingine. Na hayo ni mazoezi. Naam, hao hawataurithi ufalme wa mbinguni. Kwa sababu hawawezi kupata njia ya kufika kanisani, kwa sababu wanahisi hatia na hawairithi. Sio kwako mambo yanakutokea, lakini hufanyi mambo hayo mazoezi. Hiyo ni tofauti. Kufanya mazoezi ni njia ya kuishi, yaani namna, mtindo wa maisha. Sio wewe, wewe ni mtu makini, mwenye ushuhuda mzuri. Mtu anayedhamini kweli, anayedhamini utaratibu ambao Mungu ameweka. Ingawa wakati mwingine anafanya makosa, lakini yuko ndani yake, yuko njiani, hajaiacha. Anasema nitaikamata, usitoke nje ya njia. Yeye ni kilema, lakini yuko njiani. Je, uliona? Jambo kuu ni kwamba uko kwenye njia. Kwa hiyo inasema hapa kwamba alikutoa, alitoa kanisa. Ya nguvu ya nini? Na wakati mwingine unaona makanisa huko nje ambayo yanaendelea kusema wale ambao wamekosea, wale wanaohisi kuonewa wanakuja mbele. Haya si uonevu, ni mishale ulionayo akilini mwako na unaiondoa, ukiteka kila wazo. Na kisha wazia kufuru, ukengeufu uliopo leo katika huduma hizo za ukombozi. Wanaanza kusema, njoo mbele, tutakupaka mafuta kwa sababu una kifungo. Je, nina utumwa? Mahusiano yangu yalivunjika siku hiyo. Macho ya ufahamu wangu yaliniangaza, nilikuwa huru. Na nilielewa kwamba niko huru kutoka kwa nguvu za Ibilisi. Kwa hiyo shetani ana nguvu gani juu ya kanisa? Hakuna. Na wewe ni sehemu ya kanisa, hakuna nguvu, hakuna kitu kama uchawi au uovu unaokuja dhidi yako. Unapojazwa na taarifa hizi, hakuna kinachokuja kinyume chako kwa sababu una taarifa, hauogopi chochote. Hutembei chini ya dhana za kifalsafa, hautembei chini ya ishara ya zodiac. Ikiwa wewe ni Taurus, ikiwa wewe ni Sagittarius, huo ni upuuzi, ujinga wa falsafa ambayo iko nje ya Injili hii. Huna budi kutegemea hilo. Kuna watu wanaishi. Chungu kinaanguka jikoni saa 1 asubuhi na kusema, huyo ni bibi yangu aliyekufa, na alionyesha kupika kitu. Kuna tazama, kuna watu ambao wana mila nyingi. Mila nyingi. Fanya kama wanavyofanya huko Honduras. Kuna mtu alielewa kile nilichohubiri na akasema, ni hayo tu, mbwa amekufa, kichaa cha mbwa kimekwisha. Vema, tayari walimwangamiza shetani. Nazungumza juu ya aina tatu za uzembe kuhusiana na wokovu mkuu ambao Mungu hutoa. Ikiwa utapuuza, basi unapuuza, kwa sababu hapa kila kitu ni halali kwako. Unataka kumpuuza? Kupuuza, kuwa mzembe. Ninasema haifai kwako kuwa mzembe, lakini ikiwa unataka, tunatoa ushauri ili usikilize. Na wewe kuvaa imara.
Lakini ukitaka kuwa mzembe, kuwa mgeni wangu. Unajua, hulipokei, unaona? Fanya unachotaka, usijali, nenda unavyotaka. Kwa sababu baada ya yote, kila kitu ni halali kwenu. Na neno halali linatokana na leseni halali. Ni halali kwako kuendesha gari ukiwa na leseni. Vema, Paulo alisema, mna mwili, kila kitu ni halali kwenu, nendeni mkafanye. Lakini si kila kitu kinafaa. Hapo ndipo serikali ya Mungu inapoingia. Hapo ndipo unapaswa kuteka mishale ya moto inayokuja dhidi ya akili yako. Unawateka, unawachukua mateka kwa utii wa Kristo. Halafu unaanza kutawala maishani. Lakini usipowateka, hutawali maishani. Afadhali unateseka maishani. Na mwaliko ni kwako kuacha mateso na kuanza kutawala. Kwa hiyo inasema hapa kwamba alikutoa na kukusogeza. Alikuweka huru ya ufalme tsari ya nguvu ya nini? Mstari wa 13 unasema nini? Anasema, aliyetuokoa katika nguvu za giza, akawahamisha, akawaketisha katika ulimwengu wa roho pamoja na Yesu Kristo. Na angalia mstari wa 12 unasema nini? Kwanza alikufanya unafaa. Kwa furaha tukitoa shukrani kwa Baba aliyetufaa kushiriki katika urithi wa watakatifu katika nuru. Tayari umetimiza masharti. Na ikiwa unafaa, unastahili. Wewe si mwenye dhambi mbaya. Sistahili chochote. Kuna wengine wanasema neema ni zawadi isiyostahiliwa. Hapana, unastahiki. Hiyo ndiyo inafaa. Je, huoni ya kwamba walikufanya unafaa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, walipokuchagua? Walipoandika jina lake katika kitabu cha uzima kabla ya kuja hapa duniani. Una nafasi ya kuwa hapa. Na umefika kaa. Kuwa mwangalifu, jifunze mwenyewe. Tuone. Kwa Mateo 8:28, kuona mfano ambapo kanisa linakuwa mzembe. Mathayo sura ya 8. Mathayo sura ya 8, kitabu ya historia. Nami nitakuambia kwa nini ni historia. 8:28. Ndivyo neno linavyokwenda. Alipofika ng'ambo ya pili kwenye nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo wachafu wakaja kumlaki. Mbili nini? Wakatoka makaburini wakali sana hata mtu asiweze kupita njia ile. Hapa inasema walifika wangapi? Mbili. Unaenda kwa Lukas. Na Lukas anasema ni moja. Ndiyo maana nasema ni historia. Kwa sababu Lukas alichunguza vizuri na kusema, tazama, hawakuwa wawili. Alikuwa mmoja. Mateo alipata wapi kwamba kulikuwa na wawili? Naam, walimwambia Mateo. Mathayo. Kila mtu anatofautiana. Kwamba hivi ni vitabu vya hypnotic ambavyo vinarudia kila kitu kama ilivyotokea, sio kweli. Wako katika utofauti. Mathayo, Marko, Luka, hao wote wanatofauti na wanavyofikiri. Inasema hapa kwamba kuna mbili, inajalisha nini mbili au moja? Lakini Mathayo anasema walikuwa wawili, na nasema hivi ili mjue kwamba ukisoma Luka, kumbukumbu hapo ni Luka 8:26. Ukienda huko anasema na kulikuwa na pepo. Hiyo ilikuja. Lakini hapa inasema mbili. Sasa angalia kilichotukia. Aya ya 29. Wakapiga kelele wakisema, una nini nasi, mwana wa Mungu? Umekuja hapa kututesa? Kabla na kwamba walijua muda unakuja. Na wakati huo ulikuwa lini? Kristo alipokwenda msalabani. Lakini Kristo alikuwa bado katika nafasi yake kama Yesu wa Nazareti. Na wale waliopagawa na pepo waliokuwa roho. Hei, wakati huo kulikuwa na mapepo na wanaweza kuwamiliki watu. Lakini wao wenyewe walijua kwamba kulikuwa na tarehe ya mwisho. Kuna wakati. Najua unakuja kutufilisi, lakini unakuja hapa kabla ya wakati wako. Kuna nini? Kwa nini hukubaki pale ukifanya mambo mengine? Lakini walijua kwamba wakati ulikuwa unakuja. Je, unajua mfumo unafikiria nini? Kwamba wakati ni sasa na kwamba anaweza. Wakati sasa kanisa tayari limetolewa. Hili ni kosa la mtaji. Kwamba mfumo mzima wa Kiprotestanti, mfumo mzima wa Kikatoliki, vema, kila mtu anayamini.
Shetani hao wako, tazama, miaka 2000 nyuma. Angalia jinsi kuchelewa. Huo ni ucheleweshaji wa miaka 2000. Wana maagizo, dawa zilizoisha miaka 2000 iliyopita ambazo ni za zamani, kavu, hazifanyi kazi. Hiyo iliisha muda wake. Na kisha angalia walichosema. Kwa nini inatutesa kabla ya wakati wetu? Na angalia walichoomba, angalia. Anasema, mstari wa 30, alikuwa anachunga malisho. Mbali nao paka wa nguruwe wengi. Luka anasema kulikuwa na 2000. Lakini Mathayo anasema walikuwa wengi. Anasema na pepo wakamsihi wakisema, ikiwa unatutoa nje, ukitupa nje. Umeona kwamba mfumo unapenda kusema toka nje, kwa sababu wanatembea mbele ya msalaba. Wewe na mimi tayari tumepita, sisi ni baada ya msalaba na hatuna kusema nje, kwa sababu hiyo ilifanyika miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo wakati mtu huko nje anaposema njoo nitakuombea, nenda zako. Na hata wanaomba kitambulisho, jina lako ni nani? Wananiita Legion kwa sababu tuko wengi. Walizungumza hivyo. Lakini hiyo ilikuwa kabla ya msalaba. Nataka ujue hili, watu ambao wako kwenye mtandao, kanisa na kila mtu. Weka mambo haya wazi ili wakikuuliza kwa nini humwamini shetani. Tunaamini kwamba shetani alikuwepo lakini aliharibiwa miaka 2000 iliyopita. Soma mistari hii. Angalia wenyewe. Mashetani wanajua zaidi ya lile liitwalo kanisa lenyewe. Wao wenyewe walijua kwamba watateswa na kuangamizwa. Na tazama aya ya 31 inasema nini? Wale pepo wakamsihi wakisema, kama ukitutoa, turuhusu twende kwenye kundi hilo la nguruwe. Akawaambia, nendeni. Wakaondoka wakaenda kwenye kundi lile la nguruwe. Na tazama, kundi lote la nguruwe likaanguka baharini juu ya mwamba, wakafa majini. Wachungaji wakakimbia wakaenda mjini. Wakaeleza mambo yote na yale yaliyowapata wale waliopagawa na pepo. Na mji wote ukatoka kwenda kumlaki Yesu, na walipomwona wakamsihi aondoke katika mazingira yao. Hawakuwa na furaha. Wakasema, hapo tumepoteza chops ngapi na vitu vingapi. Ndiyo maana wakamwambia, ondoka hapa, unaharibu uchumi. Ndiyo, walipaswa kushukuru na kusema vizuri zaidi, tazama, mtu huyu anatoa pepo, aliwafungua wale watu wawili. Lakini wao, tazama, walikuwa na tumbo, wakasema, watu wawili. Nguruwe walizama. Sasa hapa ndipo kanisa linapotoka. Tazama yale yanayoitwa makanisa, kwa sababu sio makanisa, ni masinagogi na yameundwa hivyo. Hapa ndipo wanasema, kaka, je, unajua kwamba kuna watu wanatafuta mchungaji awe na mkutano? Na una shida gani ndugu? Kaka, usiku nikienda kulala naona nyoka chumbani. Na nini kinatokea? Hapana, wakati mwingine ninaamka nikitetemeka hivi. Na nina mtoto wa kiume ambaye ana kifafa. Ah, hiyo ni wazi, kuna mapepo nyumbani kwake. Tafuta kamati ya nguvu ya mshtuko kwa ndugu wanaofunga. Basi wanampeleka huko, kaka, twende. Lo, halafu wao ni wajinga sana. Kwa sababu ujinga unatufanya tuonekane wajinga. Samahani, nilikuwa mmoja wa watu hao wa kejeli. Kwa hiyo wanabeba mafuta ya upako. Kisha wanaanza kumimina kwenye kuta, wanatia kila kitu. Mapazia yako yanaharibika. Na ikiwa una mkeka, carpet, kuondoa hayo mafuta, hayo mafuta. Na kisha wanaanza, angalia, kupaka kuta. Nje, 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 nje. Daima wanafanya hivi. Je, umewaona wale watu ambao daima wanafanya hivi? Na kisha baadaye wakaweka mkono wao juu yako. Sema, upumbavu. Ujinga, ujinga. Je, unajua kwa nini? Kwa sababu wako nyuma kwa miaka 2000. Unakuja kwangu na kuniambia. Ananiambia kitu kile kile ambacho anaota juu ya nyoka, anaota kuhusu hilo. Je, mara ya mwisho ulikuwa lini kwenye mbuga ya wanyama? Ninaota nyoka. Upuuzi mwingi, naota mambo kama hayo. Ninaota kwamba nilianguka kitandani, kwamba kulikuwa na mwamba na nikaanguka hapo. Lakini kwa sasa ninaamka na kusema, oh, ni vizuri kwamba niliamka. Maana najua huo ni uongo. Je, utaamini katika ndoto za kijinga ulizonazo? Ikiwa hiyo nyama ulio nayo imechafuliwa. Nyama hii ni jenasi shetani. Unaota upuuzi mwingi.
Hiyo ni nyama safi, nyama safi. Hiyo ni nyama, ndugu. Kwa nini unapaswa kutafuta ushauri? Unachotakiwa kufanya ni kuitafuta Injili ya Paulo na kusema, mimi ni zaidi ya mshindi katika Kristo Yesu. Nimekamilika. Sijakosa chochote. Wale watu wanaopata dol na pini kwenye bustani ya nyumba na kusema, wananifanyia kazi. Na kisha wanakwenda kutafuta ushauri na saha, wanamkuta mmoja wa wale wanawake ambao huwa wanaota ndoto, ambao wana roho ya tuhuma. Na anakuambia, tazama, unaendeleaje na mumeo? Kweli tumekuwa tukipigana sana hivi karibuni. Hapo ndipo penye tatizo. Tazama, lazima ufanye kazi nyingine kwenye mdoli huyo, kwa sababu ndiyo sababu unapigana. Mdoli huyo hukufanya upigane kila wakati. Angalia ni wajinga kiasi gani. Wakati hizo ni tamaa danganyifu za mwili. Jambo ni watu hawajui jinsi ya kuteka kila wazo na kuacha uongo huo. Kisha wanachanganya maisha yao. Na kisha kutoka kwa kazi moja wanahamia kazi zingine, na kutoka kwa kazi nyingine wanahamia kwa wengine. Na wanaendelea kufanya hivyo maisha yao yote. Hawakuja kupumzika kamwe. Lakini sivyo ilivyo tena. Sema sio hivyo tena. Huna haja ya kuweka chochote nje tena. Unayepaswa kutupa nje ni wewe mwenyewe. Wazo linalokuja akilini mwako. Hapana, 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 sikupokei. Nimekamilika. Mimi ni mkamilifu. Sijakosa chochote. Kristo ndani yangu. Tumaini la utukufu. Roho wa Kristo. Nimetiwa muhuri na Roho Mtakatifu wa ahadi. Nina nguvu za Roho Mtakatifu maishani mwangu. Injili ni nini? Habari. Natumaini kuwa na watu wenye nguvu duniani kote. Watu ambao unapowaona kuwa mtawala katika maisha. Hey, lakini waliniambia kulikuwa na ajali nyumbani kwako. Kwamba binti mshiriki wa familia alikufa. Hiyo ni idara nyingine, mtume. Lakini ninatawala maishani. Ndiyo, watu walio na imani wanaogawanyika. Gawanya. Kutembea huko kumezidiwa siku nzima. Daima na malalamiko na mambo. Jifunze kugawanya. Simama imara. Gawanya. Tumia ukuhani wako. Fungua mdomo wako na uifanye kazi. Neno liko karibu nawe. Karibu na mdomo wako na moyo wako. Hili ndilo neno la imani tunalohubiri. Lo, mchungaji, hujui majaribu ninayopitia. Hasa Mungu anawaruhusu waone kama unaweza kupata ukiri huo kutoka kinywani mwako. Hiyo ni kwa ajili yako kufanya mazoezi. Je, unapitia majaribu? Nzuri kwako. Ni vizuri ikitokea kwako. Ili pale unasema hii siyo hivyo hadi uone kuwa unainuka na unaanza kukiri neno. Au ni wewe pekee uliye na ushahidi hapa? Kwa mimi kusimama hapa kuzungumza na wewe kwa mamlaka ni kwa sababu wamenifanya kula hivi. Tanuri inaniambia, Jose Luis, zaidi kidogo, zaidi kidogo, zaidi kidogo. Ndugu, sijachoma nywele zangu maana malaika wa Bwana yupo akinilinda. Lakini unajua ni nani anayekuambia kuwa mtume? Je, uliona? Ni nani anayekuamuru kuwa mtu aliandikiwa kabla? Walikuchagua wewe. Kwa hivyo ikiwa walikuchagua, basi twende mbele. Usikae nusu sasa. Naam basi. Katika Waebrania tusitafute maana muda umepita. Lakini ikiwa Waebrania 10 wamekiukwa 14 2:14 samahani. Inasema nini? Kwa sababu watoto walikula nyama. Alishiriki katika hali hiyo hiyo ili kumwangamiza kwa njia ya kifo yule aliyekuwa na ufalme wa mauti, yaani Ibilisi. Shetani anaangamizwa. Kwa hiyo kuna aina tatu za ubakaji. Ikiwa utaenda kudai huduma ya malaika nambari 1, lazima uwe na maarifa ya kibiblia, kukiri kwa mada, kwa nyaraka 14 za Paulo, kwa utume. Namba 2, unapaswa kuelewa kwamba nguvu zote zinazoenda kujidhihirisha kutoka ulimwengu wa roho hadi ulimwengu wa mwili huja kupitia kanisa. Usiende kuitafuta huko kwenye kituo cha wachawi. Usiende hata kuitafuta huko katika enzi mpya au katika vuguvugu jipya la mvuto lililotokea pale, kwamba ulisikiliza hatua hiyo, wanaruka kuruka huko, kwamba wanavuta. Usikubali kubebwa na hilo. Hiyo ni nyama. Na nambari 3, unapaswa kuwa wazi kwamba shetani aliharibiwa na kwamba kanisa lilikuwa huru kabisa kutoka kwa nguvu za shetani. Ikiwa hutapuuza mambo hayo matatu, nasema usiku wa leo, malaika, msiogope kuwatumikia watu hawa wanaosikiliza. Usiogope kutoa huduma yako. Tunapokea huduma zote za kimalaika kwa ajili ya kanisa. Kwa hivyo, heri, ninakupenda.
Na kutuma busu.